Tufanye sawa, mimi naongea tu. Wewe ulisikia wapi hospitali inayotulisha helikopta juu hapa? Ulisikia wapi? Tena Arusha. Na hii ingekuwa Zanzibar hii ungesikia, oh, kwa sababu kwao. Kwa hiyo tufanye Daktari Samia Suluhu Hassan ni Mmeru.
Njoo uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Miradi ni mingi siyo na idadi, tena siyo ya ilimradi, imejengeka kwa ustadi. Wewe twenzetu, twende tukashuhudie vya kwetu, bara visiwani Tanzania yetu, maendeleo sisi ndo zetu.
Huyu ni mtalii wa ndani.
Jamani, habari? Mko salama? Hili ni jengo la nini?
Ila hospitali ya jiji.
Hospitali? Ah, hii ndio hospitali ya jiji? Eh? Ndio hospitali ya jiji? Ah, mama mmetisha. Na huduma zimeshaanza. Huduma zimeanza. Wacha nikanga. Wanaruhusu kuingia? Wacha tukaone mwanaone. Kumbe ni hospitali la jiji. Ha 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 ha. Jamani hey. Wanaitwa wenye macho hawaambiwi tazama, sogea uone. Nimeambiwa ni hospitali la jiji, nataka nijiridhishe mwenyewe kujionea shughuli kubwa ambayo inapigwa hapa. Hatari sana. Ukisikia A Town City bwana wane, ndio hii. Bonge la muhospitali bwana wane, muhospitali mkali, muhospitali wa kisasa, na nimenongonezwa tu hapa bwana wane zaidi ya bilioni 17. Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu bwana wane watu waje wachukue. Follow me bwana wane. Kuna watu wanasema oh, unaongea ongea naongea ongea dude hili hapa. Bilioni 17 point something zimewekwa hapa. Hapa niko juu, umeona hii ya kupandisha, nimezunguruka hivi kupandisha juu. Nataka kukuonyesha ubora wa hili eneo. Cheki, sogea hapa uone, cheki no, cheki midude hii. Cheki na hata kutingishika. Na hii ni hospitali. Wako watu wanajiuliza, wanasema hivi, ilikuwaje Daktari Samia Suluhu Hassan akapata tuzo kutoka ile Gates Foundation? Wanajiuliza ilikuwaje? Hizi ndio shughuli zake. Dr. Samia Suluhu Hassan hataki Mtanzania yoyote ataabike kwenye jambo linaitwa afya. Bro kaka mkubwa, mzee wa Manondo. Kwa kweli hata kama ndio rais ameleta hela, hamwezi kufanya hivi. Haya manondo yote ni ya nini?
Ni kutokana na ukubwa wa jengo lilivyo, kwa sababu hapa tu
Kaka, hata sisi tuna idea, ndio sio mafundi lakini tuna idea. Jengo hili ambalo halina hata gorofa, unaweka minondo kama isikuchezea hela ya mama.
ndio Sio kwamba halina gorofa. Hapa kuna gorofa zingine nne zinapanda juu kutoka hapa tulipo.
Zinajengwa 4 kutoka hapa, zinaongezeka 4 juu hapa kwenye hospitali hii.
Nne kutoka hapa zilipo zinaongezeka nne kwenye hospitali hii. Alafu ambacho ukijui ni cha kuongezea, hii hospitali ni ya kimkakati kabisa kwa ajili ya kusaidia mambo ya utalii kwenye jiji la Arusha, kwa maana ya kwamba ndio
Kaka bro, hebu sogea huyo fundi asisikie, njoo.
sawa sawa.
Samahani chuko, acha tusiongelee mambo mengi kama samahani bro. Sasa kaka,
Ndio.
hospitali na utalii vinahusiana.
Shughuli kubwa katika mkoa wetu wa Arusha ni utalii, na kwa kipindi cha nyuma pamekuwa utalii ulikuwa uendi vizuri, lakini tangu mama amekuja amefungua milango ya utalii.
Watalii wanakuja.
Sasa watalii wanakuja, tunataka hata wakipata shida za kimatibabu wasitoke hapa waende Nairobi, waende India, waende wapi, wanatibiwa hapa hapa.
Kwa hiyo wanakuja hapa. Kwa hiyo linapigwa.
Na ndo maana miundombinu ya kuwawezesha watalii kutibiwa hapa tumeiweka. La kwanza, watalii wengi tunajua wanatoka Serengeti.
Ndio.
Akipata shida Serengeti, anatumia helikopta.
Ndio.
Akitumia helikopta akija hapa juu, tuna miundombinu ambayo helikopta inaweza ikatua.
Hospitali ya jiji la Arusha, helikopta itakuwa inatua juu, gorofa 4 zinapangana hapo.
Ghorofa nne zinapangana.
Hili unasema ni mama na mtoto.
Hilo ni jengo la mama na mtoto ambalo Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani aliweza kutoa fedha akalimalizia hilo jengo, na
Kwa hiyo hapa lilipo huduma zinaendelea.
huduma zinaendelea,
Huyu ndio daktari.
huduma zinaendelea. Kwa hiyo watu wanapata huduma katika hilo jengo, na ili itakapokamilika na penyewe huduma zitaendelea kusogezwa zaidi. Kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Arusha tutakuwa na hospitali ambayo katika ratings za hospitals au medical facilities itakuwa ina hadhi ya nyota 5.
Inajengwa hospitali ya hadhi ya nyota 5 hapa Arusha.
Ya hadhi ya nyota 5. Yes, hapa inajengwa hospitali ya hadhi ya nyota 5.
Yako mambo unaweza ukatafuta maneno ya kuyawekelea Lakini niseme nini juu ya kazi nzuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaipiga hapa Arusha? Nazungumzia hospitali ya jiji la Arusha yenye zaidi ya bilioni 17 daktari ameiweka hapa. Unaambiwa hadhi ya hiyo hospitali ni hadhi ya nyota 5. Nondo tayari zimesha taradadi, watu wako kazini hivi. Unaambiwa hapa zinainuka 4, mikate minne. Mama anaipangilisha mikate minne kwenda juu. Utashindana ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati watu wanampa tuzo bwana wale, kuna hata sasa tuzo ya nini? Tuzo ya nini? Cheki kitu hiki, mzigo huko wa kutosha, alafu on top of that kule juu kabisa helicopter, unajua helicopter paka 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 inashusha hapo. Akiugua mtalii Arusha, hamna kwenda Nairobi, hakuna kwenda wapi, analetwa hapa hospitali ya jiji la Arusha. Kuna mtu anasema nampanga, inua juu mwana wale watu waone mzigo ulivyo taradadi. Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu, inua juu, nenda tena mwana wale, cheki hilo dude, cheki minondo ilivyocharazwa, cheki ile structure. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu nimependa vile wamempitisha kuwa mgombea wa nafasi ya urais 2025 2030. Mama kula tano hiyo.
Ile ni OPD complex. Kwa hiyo itabaki kuwa wagonjwa wa nje.
OPD.
Complex ile kule.
Wewe unajua OPD nini? Hivi OPD ni nini, doctor?
Ni huduma za wagonjwa wa nje.
Aha, wagonjwa wanaotokea nyumbani ndio inaitwa OPD. Nikija ndo kwa fundi wale waliolazwa inaitwa nini?
IPD.
IPD. Kuna OPD na IPD. Nimeipenda hiyo bwana. Kwa hiyo hili litaendelea na kazi na lile linaendelea na kazi.
Sawa sawa.
Kuna story nimeambiwa pale hadi helicopter itakuwa inatua, ni kweli au wale maanake mainjinia ujue waongoongo, ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
Maana umeona shughuli zinaendelea hapa. Na dawa zipo, kuna kwanga na majengo hivi, dawa hamna.
Dawa zipo pia.
Pharmacy iko wapi?
Pharmacy ipo juu.
Juu. Twende. Twende mkuu, twende. Niko bumper to bumper. Tunataka twende tukaone dawa kama ziko. Twende, twende, twende bosi wangu. Kwa hiyo wewe hapa ni nani?
Medical officer in charge.
Medical officer in charge.
Naam.
Ndio wewe.
Ndio mimi.
Hauna undugu na Joti?
Hapana.
Mnaendeleaje? Tunajua ni mnaumwa ndio, lakini kisha unaendeleaje hadi ni kiformula tu, lakini tunajua ni kweli hauendelei vizuri kwa sababu uko hospitalini. Bro, shwari? Uko sawa? Unaumwa au unahusika? Unashukuru eh? Yaani fikiria hili ni jengo ambalo sio hilo jipya, lakini cheki bwana wane minguzo eh. Imeenda vizuri bwana wangu. Kwa hiyo wewe umesema ni nani?
Medical officer in charge.
Medical officer in charge. Alafu wewe
Mimi ni katibu wa afya hospitali.
katibu wa afya hospitali. Mama, nikajua afande wa hospitali.
Muuguzi mfawidhi wa hospitali. Matron.
Kumbe nilivyoona mwanaume umepiga kiti cha kinani. Jamani mnaendeleaje? Uzazi na mtoto. Ni pale mwanaume. Huku ni kwa kushuka tena. Hapa.
Hapa ni kliniki ya watoto.
Kliniki ya watoto. Kwa hiyo akija watu kwenye kliniki ndio hapa kubembea pale. Very good. Umeona? Yaani huduma zinaendelea. Lile kule linajengwa, hapa huduma zinaendelea kutolewa. Twende, tulisema twende wapi?
Umesema ndio farm kuona duka la dawa.
Kama dawa ziko. Twende kwenye pharmacy mwanawani tukaone kama dawa ziko. Ndio humu. Dada, habari ya kazi? Safi. Kumbe kweli vitu viko mwanawani, si unaona? Unajua kumbe jambo la kuwa na hospitali ni lingine, hospitali kuwa na dawa ni kitu kingine. Kwa hiyo dada, hapa dawa zote zipo, si ndio? Na kama tukikupa nafasi umwambie Mheshimiwa Rais jambo kuhusiana na department ya pharmacy.
Hapa kuna matibabu bora na dawa zote zinapatikana na kuna dawa, huduma zote zipo mpaka za watoto, dawa zote bure, na kuna watu wanatumia kesh.
Okay. Dawa bure.
Dawa kwa watoto ni huduma bure, ndio, hawalipi.
Watoto wanapewa dawa bure. Hawalipi. Dada, wasipaka kutibiwa udaiwe.
Hapana,
Watoto hawalipi miaka hadi miaka mingapi?
mpaka miaka 5, chini ya miaka 5.
Chini ya miaka 5 free.
Ndio.
Umesikia vitu hivyo bwana, ulikuwa unajua? Dada anakuambia miaka 5 kushuka chini, dogo akija hapa huwa amechemka, sijui anaumwa nini nini, free. Kuna nani? Kuna dawa za UTI.
Dawa za UTI zipo.
Za UTI nimesikia zipo. Sasa bwana wane, tunaenda maabara. Tumeona pharmacy, tuende maabara. Umesema mitambo ipo, si ndio? Sawa. Unaona? Nipe tano, unaendelea kaka? Safi. Basi mwanangu, unavyoniangalia utafikiri naumwa moyo, yani unanicheki. Da. Safi. Humu sasa. Mwanangu shwari. Uko furu kama kawaida.
Niko poa.
Hii mitambo yote inafanya kazi.
Yote inafanya kazi.
Hii. Wale wale. Cheki kitu. Yaani Daktari Samia Suluhu Hassan hataki mchezo kwenye sekta ya afya. Mitambo iko ya kutosha na inafanya kazi. Na cheki mitambo yote ni computerized. Check. Yuko hapa. Ukija hapa bwana una click vitu. Mara umegusa ga imeandika oh sijui nini. Najua kuna watu hawakaga waamini kama mimi ni doctor. Naambia sijui nini na nini. Session expired, ikae huku expire. Nakuja hapa. Imekubali. Hili ni nini?
Hiyo ni friji ya kuhifadhia reagent.
Reagent.
Kwa ajili reagent kwa ajili ya kufanyia vipimo. Kwa hiyo hizi mashine zinakuwa zinahitaji reagent.
Ndio leo nasikia reagent. Reagent sisi unajua kwa mfano kule mtaani, kwa mfano mtu anayehusika kuuza kitu asikia huyu ni agent wetu. Alafu akiwa ana mwili mkubwa tusikia hilo ni reagent letu. Kwa hiyo reagent kumbe ni kitu tofauti.
Ni kitu tofauti.
Umetisha. Kwa hiyo ndio wewe mtaalamu huku mwanangu.
Ndio. Mimi ndo nipo huko.
Kwa hiyo kama mtu anakuja kupima nini ndio mambo yako.
Ndo mambo yangu.
Kama hivi inafanya nini?
Hii ni mashine ya homoni. Inafanya vipimo vya homoni kama changamoto za uzazi kwa wanawake, kwa wanaume ndio.
Hormone. Ndio hili najua. Na lile kama helmet la pikipiki.
Ile inafanya kupima ufanyaji kazi wa viungo vya mwili kama figo, ini, ndio inafanya kutambua.
Ndio hiyo. Linaitwaje hili?
Hii inaitwa Chemist Full Automated Chemistry Analyzer.
Mwanangu mbishe umelipiga linaitwaje?
Full Automated Chemistry Analyzer.
Full automated. Maana nasema naye nataka nitisha hapa ili ionekane basi sijui vyo. Hii
Hii ni hot air sterilizer.
kwa ajili ya nini?
Ni kwa ajili ya vifaa ambavyo tunarudi kuvitumia, kwa hiyo ukishavisafisha unavikaushia hapa.
Unaweka kwenye hivi.
Ndio maana inaitwa sterilizer.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme ni kama hotpot. Eti hotpot sana. Vitu watatu. Na hiki ni kimashine kina kazi yake.
Hii mashine inatumika kwa ajili ya watoto ambao wamezaliwa na changamoto ya manjano. Kwa hiyo unaitumia kupima kama ana kuweza kujua level ile na dawa gani anapaswa kutumia.
Kwa hiyo mwanangu, ina maana hapa sasa likiisha lile jipya hilo, wewe unabaki huko au unahamia huko?
Ndio. Ndio. Tunahamia kule.
Bro anataka juu, mama kijana anataka gorofani. Ifanye ishe tu. Ifanye ishe watu waende gorofani. Moja ya kitu ninachopenda kwenye hiyo hospitali inafundisha heshima. Unaona hapa tangazo, mpishe mzee kwanza. Kwa hiyo akija hapa mzee unasubiri huduma ya wazee inapatikana hapa. Ukimuona mzee hapa tusubiri aende kwanza mzee. Sio mzee atakupita na wewe umesogea mbele. Mpishe mzee. Njoo tupige maana wana njoo huku. Huku ni jamani sasa huku ni nini?
Ni kitengo cha huduma za meno na kinywa.
Mnafanya hadi mambo ya meno na kinywa.
Maana afya ya kinywa na meno tunasema.
Tunaruhusiwa kuingia.
Tunaruhusiwa kuingia.
Asante sana. Okay. Naona kuna mgonjwa. Dokta, habari ya kazi bwana? Tunaruhusiwa kuingia kuangalia tu. Asante sana. Kweli bwana, kuna shughuli zinaendelea. Hongera sana mkuu wangu. Habari ya kazi? Kwa hiyo matibabu yanaendelea. Kwa hiyo hapa ndio mnang'oa meno. Na kama mtu akija hana jino kabisa anataka jino atapata. Mnatengeneza pia?
Ndio.
Safi sana bwana, niongereni sana. Jamani, mnaona shughuli zinaendelea hivi tunavyozungumza sio story hapa, tunapozungumza kazi zinaendelea. Hiyo hospitali iko kazini, dokta iko kwenye moja ya majukumu yake. Na aliyelala hapa ni ndugu yangu kabisa. Anaendelea na matibabu, ni mjomba wangu huyu anaendelea kutibiwa hapa. Nimwambia mjomba, cheki issue. Daktari, wewe endelea kupiga kazi bwana wangu. Safi kabisa. Na ukiona kuna kitu chochote kinakusumbua labda unanishtua mwenyewe. Zamani walikuwa wananiita dokta wa meno. Safi. Dokta, huku ni
Hii ni private wards kwa mtu ambaye anataka Hataki bughudha, anataka kubaki mwenyewe.
Private bana, njoo muone private. Yani hapa pia si unaona, yani wewe umeona mambo ya private hadi hapa mwana wane kuna private. Na nikwambie, imagine hii ni private na jengo jipya bado halijaisha. Je, likiisha private ya jengo jipya hii, Daktari Samia Suluhu Hassan anakuonyesha tu structure ya vitu vizuri, jinsi tunavyohudumia wagonjwa, jinsi anavyojali wagonjwa namna hii. Private room hii hapa. Mgonjwa anakuja hapa, na ndio hii sasa tuna ndugu zetu wale wanatamanigi tuumwe tusitoke hospitalini kwa sababu wanalala pazuri, wanaenjoy TV. Umeona pale kingamuzi cha Azam kiko hapa. Unaona? Oh, inacheza sijui Yanga inacheza na nani wamedraw, umeona hapa. Safi. Jamani, mimi nimeshajionea, acha niendelee na safari. Dokta, kwanza mimi nakushukuru sana kwa kunipa tour, nimeenda nimejionea mwenyewe vitu vinavyoendelea.
Asante sana.
So nilikuwa naomba vikikamilika ili unishtue nije tena kuona palivyobadilika, sio?
Sawa. Sawa.
Na yeye mwana nisindikize hivi kidogo hadi pale kwenye gari dokta. Kwa hiyo dokta,
Naam.
najiuliza hivi jambo moja, huku kwenye hili jengo jipya kutakapokuwa kumekamilika huku, ina maana private zake mmeshajua zitakuwa kwa wapi?
Ndio. Ndio. Zitakuwa juu.
Juu katika zile zinazobebwa kwa juu.
Ndio.
Sasa nikawa nasema la mwisho dokta, kwa sababu nikitoka hapa saizi naenda tu mjini, unaonaje nikupandishe uende?
Mimi nibaki kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi.
Unahudumia au ungeendesha au uendeshi?
Hapana.
Asante sana mwana wane.
Siendeshi. Asante sana.
Asante dokta.
Haya.
Basi mwana wane, mtalii wa ndani ameshamalizana na issue ya hapa. Ai, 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 ai. Shamaliza. Nilisema tu nipite kuwaonyesha kazi kubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameipiga hapa mwanawane, na umeshuhudia, umeona kazi, umeuona mzigo. Niseme nini jambo lingine zaidi ya kukushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika kazi inachanja mbuga, sio tu kuendelea, kazi inachanja mbuga. Mimi nimemaliza kuwaonyesha yale ambayo daktari ameyapiga hapa. Jukumu langu mimi ni kukupitisha uone, mengine wewe utaamua wewe kuelewa kama si ndio bwana. Hatari sana, hatari sana. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, zaidi ya bilioni 17 kazi ruhusu ziingie hapa. Jamani, asanteni. Shughuli inaendelea.
Njoo uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Miradi ni mingi isiyo na idadi, tena siyo ya ilimradi, imejengeka kwa ustadi. Wewe twenzetu, twende tukashuhudie vya kwetu, bara visiwani Tanzania yetu, maendeleo sisi ndo zetu.
Huyu ni mtalii wa ndani.